Wanakonde, tumemsikia mbunge wetu mtarajiwa, tumemkubali, tutampa kura, tutampa kura.
Mjumbe huyo kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ameeleza hayo wakati akimnadi mgombea wa ubunge jimbo la Konde ndugu Mbaruk Amr Habib kupitia mkutano wa ufungaji wa kampeni wa jimbo hilo uliofanyika katika uwanja wa Makangale mkoa wa Kaskazini Pemba.
Katika mpango wetu wa barabara za ndani, barabara hii ya Konde Makangale tutaweka lami.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Mwinyi imejipanga kufikisha huduma ya nishati ya umeme katika maeneo yote ya Zanzibar, ambapo hadi sasa serikali inaendelea na maandalizi ya kupunguza gharama za uungaji wa umeme ili kuwarahisishia wananchi wake juu ya upatikanaji wa huduma hiyo.
Niwaambie Wanakonde, tutapeleka umeme kwenye vijiji vyote.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, Mzee Mberwa Hamadi Mberwa, amesema Chama cha Mapinduzi kimejipanga katika uchaguzi huo na kina imani na mgombea kutokana na kampeni zake za kistaarabu alizoziendesha kwa kuwafikia wapiga kura wengi ndani ya jimbo hilo. Kwa upande wake, mgombea ubunge jimbo la Konde kupitia Chama cha Mapinduzi ndugu Mbaruk Amor Habib amesema
Kwa kushirikiana na mwakilishi kupitia mfuko wetu wa jimbo, tutayafanyia ukarabati madarasa yote ambayo yanahitaji ukarabati, wanafunzi waweze kujisomea wakiwa katika mazingira mazuri.
Mapema asubuhi, mjumbe huyo kamati kuu ya CCM Taifa amekagua ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba zilizopo Chachani, wilaya ya Chake Chake Pemba. Akikagua jengo hilo, Mheshimiwa Hamid ameridhishwa na maendeleo mazuri ya ujenzi na kueleza kuwa umefika wakati ofisi za Chama cha Mapinduzi ziendane na hadhi ya chama kinachoongoza dola ili kutoa faraja kwa watendaji wake kufanya kazi katika mazingira yanayoridhisha. Pia Mheshimiwa Hamid amekagua ujenzi wa jengo la kitega uchumi linalogharamiwa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba na kueleza kukamilika kwa jengo hilo kutatoa fursa mbalimbali kwa vijana katika kujiajiri.
Lakini sisi tushirikiane tufanye kazi ya chama kwa umoja wetu. Tuwe na timu moja.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Hakukuwa kuna changamoto.